Okay, let's start. Leo tunaanza kitu kipya katika kitabu chetu. I think ni darsa mojawapo pendwa sana kwangu mimi sababu ni jepesi. Ukikutana na kitu chepesi, wa alaikum salam wa rahmatullah. Ukikutana na kitu chepesi katika kitabu, ndo mteremko huu, ndo muda wa wewe pia kurelax na ukipenda hicho tunachokwenda kukisoma, kwa sababu ni chepesi, it means hakiumizi kichwa. Ushawahi kuswali alafu wewe sura unazozifikiria ni inna ataina qul huwallahu? Kwa sababu gani? Subhana. Kuna swali lakini kuna sura nyingi ila zimekaa zile ambazo unaona hizi nazitesa, yani nyepesi sana. Kwa hiyo hii pia darsa alhamdulillah ni darsa nyepesi sana. Madda inaitwa madda. Madda, neno madda ni neno la Kiarabu ambalo Kiswahili lina maana ya kurefusha. Allah anasema katika Quran, wanamuddu lahum min al'adhabi madda, akiwaongelea watu wa Jahannam, tutawarefushia muda wa adhabu. So ina maana ya madda ina maana ya kurefusha, kurefusha. Allah tunusuru na moto. Madda maana yake kurefusha. So madda kila mmoja anaifahamu, hatuanzi kujifunza hapa labda kuvuta haraka moja, no. Huku tunakuja kujifunza kitu kingine katika zile madda ambazo tumezisoma katika madarasa ya awali. So na imani nikisema madda, vuta madda hapo inaeleweka naongelea nini. Madda kazi yake ni kuvuta. Okay, kwa kawaida inaweza kufafanuliwa kama kufanya herufi za madda kuwa ndefu kwa hali fulani. Madda, tukisema madda kama madda inamaanisha kukivuta kitu kwa urefu fulani. Niki Kiarabu tukiongelea katika Qur'an, herufi umeitamka ma, hapo hujavuta, ma haujavuta. Nikitaka kuvuta nasema ma, ma, hapo ndo nimevuta. Kwa hiyo kitendo cha kuvuta ma ndo kinaitwa madda. Okay? Hiyo ndo madda, kuvuta kitu kwa muda fulani, kwa hali fulani. Nategemea sasa ni hiyo fulani ndo tunakwenda kuisoma. Njia za kutamka madda au njia za kuvuta madda, nasema madda inaweza kurefushwa kutoka haraka 2 hadi 6 kulingana na aina yake. Madda hicho kiasi fulani, hali fulani ni nini? Inaweza kuvutwa madda kuanzia haraka 2 mpaka haraka 6. Hii ni ndani ya Qur'an. Ni ndani ya Qur'an. That's why kitabaki kuwa kitabu cha kipekee, hakibadiliki hata kidogo, kwa sababu kanuni zake zimeanza kufundishwa kuanzia huku kwenye tajwid kabla ya mtu kuja kuisoma Qur'an. So madda inaweza kuvutwa kuanzia haraka 2 mpaka 6. Inategemea wewe umekutana na madda gani hapo. Kama tulivyotoka katika hukumu za nun sakin, okay, unajua hapa nun mbele kuna kha, hii kha itakuwa herufi gani? Nun mbele kuna ya, hii ya itakuwa herufi gani? Tanwin mbele kuna mim, ni hukumu gani? Au mim imekutana na ba, ni hukumu gani? Kama hivyo vyote umevimata, kinachobaki ni kuja kufanyia mazoezi, kuingia darasani na kufanyia mazoezi, kufungua Qur'an na kufanyia mazoezi. Hiyo ndio inayolinda Qur'an. So madda ni kuvuta kitu kwa urefu wa muda fulani. Afwan. Inaweza pia kurefushwa haraka 2 mpaka 6, 2 mpaka 6. Ukisema kuvuta haraka mbili, haraka mbili huwa wengi wanatumia vidole. Ma, it means ma, hivyo. Kitendo cha kuvifungua pamoja hivi, ma, hivyo. Lakini vidole vinapishana umri. Kuna umri ambao mtu akifungua vidole vyake inakuwa slow sana. Kwa kutumia njia nzuri za kuvuta ni ile herufi uivute hali ya kuwa unairefusha, sorry. Mfano tukisema vuta haraka mbili, tuelewane kwanza kwenye kuvuta haraka mbili. Mifano kuvuta ma, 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 izichukue kama mbili hivi. Ya kwanza mimi yenye fatha ma, then vuta mim mbili, ma, ma inakuwa ma. Sauti ya zile Vuta haraka mbili, so zidisha mim mim zenye fatha mama, urefu wa mama ndo uichukue iwe moja ma, hivyo mama ma, kale ka urefu kale cha kupimia. Vuta haraka nne, ma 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 ma. Okay, kwa kale ka sauti kale ambacho kanakuwa ukitaja hizi herufi ba, vuta haraka mbili, ba ba inakuwa ba. Haraka tano, ba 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 ba. Okay, so hiyo ndio kipimo kizuri ambacho sasa hivi actually sio sasa hivi ndio kilikuwa kikitumiwa vipindi vyote, namna tukisema vuta haraka mbili, haraka nne, haraka sita. Okay, afwan, kwa kuwa naweza kuwa manage hapa, naomba nizime video zenu zote pamoja ili nibaki pia kuonekana mwenyewe hapa kwenye screen na kitabu changu. Haya, leo sidhani kama kuna mtu atakuwa alitolewa, hilo sitegemei, sababu mfano Ukhti Aisha anaweza kama utakuwa haujatolewa na upo basi, au brother Ali, sababu kila siku ndo huwa wanatolewa. Weka kidole cha alama ya kidole nijue kama tupo darasani, kinachopita hapo kwenye reaction. Ah, okay, ni zawadi, shukran. So ina maana sidhani kama kuna mtu katolewa leo. Ile system nadhani tumeshaifanyia marekebisho, tuko pamoja. So mada inaweza kurefushwa kutoka haraka mbili mpaka haraka sita. Usisahau hii. Hii ni utangulizi, tunaizungumzia mada na hii yote imeshasomwa darasa la awali. Sasa tuje hapa kitu kinaitwa herufi zenye mada. Sorry, hichi kitabu cha Kiswahili kidogo kimekosewa hapa. Tutumia cha English kwa muda, kwa kuwa tuko darasani tunaweza kwenda pamoja. Herufi za kuvuta, herufi za kuvuta katika Kiarabu. Mfano tukisema herufi za kuvuta, yani herufi zinazotumika kuvuta. Okay, herufi zinazotumika kuvuta. So unaweza kurekebisha hapo juu, herufi zinazotumika kuvuta, letters to have madda, herufi zinazotumika kuvuta katika Kiarabu. Tukisema sasa hapa unatakiwa uvute, sharti kuwe kuna herufi gani, kuwe kuna nini ndo unavuta hapo. Okay, herufi zinazotumika kuvuta katika Kiarabu ziko makundi mawili, ziko makundi mawili. Ya kwanza linaitwa huruful maddiya, huruful maddiya. Ya pili inaitwa lean letters. Huruful maddiya na lean letters, herufi za madda. Huruful maddiya maana yake herufi za madda, lean letters maana yake herufi na lean ni kitu kinacholendemka nadhani, kitu kinachoegemea kingine. Okay, so tuseme kitu kilegevu, herufi legevu, lean letters. Okay, neno la English is lean. Haya makundi mawili katika Qur'an ndo yanatumika kuvuta madda. Inapokuwepo unavuta wakati huo. Tuwe pamoja sana hapa, sababu hii ndo kichwa cha habari. Huko mbele tunakwenda kulisoma somo la madda. Makundi mawili, la kwanza herufi za madda. Na herufi za madda, tukisema herufi za madda ni zipi? Ya kwanza ni alif sakin yenyewe, hapana, alif sakin. Pole Ukhti Sabah, ikiwa hauoni kitabu tafadhali kata alafu rudi tena, maana nimekipin hapa, labda na mimi niji unpin ili ibaki kwenye screen kitabu peke yake. Okay. Ya kwanza ni alif sakina. Tukisema alif sakina maana yake alif ambayo haina kitu. Kwenye Qur'an tulisema ukikuta herufi haina kitu, mfano nun, umekuta tu nun haina kitu, inahesabika ni nini? Ni nun sakina. Mim, tumesoma mim, ukikuta haina kitu inahesabika ni mim sakina. Hivyo hivyo pia herufi yoyote ikiwa haina kitu, haijawekwa alama yoyote, umeikuta tu kwenye Qur'an inahesabika ina sakina. So alif sakina, it means sasa hii alif madda tunayoisoma hapa, alif madda yenyewe inavutwa na fatha. Alif sakina Inavutwa na fatha. Hiyo herufi alif umeikuta tu kwenye Qur'ani iko haina kitu, asili yake ni sakina, lakini inakuwa madda ikiwa nyuma yake kuna fatha, inavutwa na fatha. Afwan sana. Alif sakina inavutwa na fatha ikiwa nyuma yake kuna fatha. Tukisema tuvute hapo, mfano bihi, hili ni neno hapa, ni zoom kitabu, tuseme example bihijara, bihijara, hili neno. Hii ni kanuni ambayo wengi sana huwa hawaizingatii, kwamba wewe akikuja tu anavuta, lakini pia utakuwa ujue kwamba nimevuta kwa nini? Nimevuta kwa sababu nyuma kuna fatha. Ingekuwa nyuma kuna kasra bihiji, hii isingekuwa alif madda tena. Okay? So lazima nyuma hapa kuna kuwa na fatha. Alif inavutwa na fatha, alafu wau inavutwa na dhamma. Wau inavutwa na dhamma. Wau sakina, it means umeikuta empty. Sasa inakuwa madda ikiwa nyuma yake kuna dhamma. Ju'in, sio tena oh, ukaikuta hivi alafu ukaitia irabu mfano, hapana, bali itabaki hii hapa. Sasa inaitwa madda. Juu umevuta, juu juu au bihijara, ja umevuta na mad, na alif madda. Kwa nini? Kwa sababu kuna fatha. Wau umevuta na dhamma kwa sababu kuna nini? Sorry. Wau umeivuta kwa sababu gani? Nyuma yake kuna dhamma. Hivyo hivyo ya sakina, ya sakina inakuwa ya madda ikiwa nyuma yake kuna kasra. Mfano dinukum, lakum dinukum. Nikisema di nimevuta kwa sababu kasra ipo nyuma ya ya. Hizi zinaitwa herufi za kuvuta, herufi zinazotumika kuvuta zipo tatu: alif, wau and ya. Alif, wau and ya, herufi za kuvuta. Na hizi ndo maarufu, tumezizoea sana kwenye kuvuta. Ukizikuta wewe basi lazima hapo unajua natakiwa nivute. Hizi zinajulikana tokea awali, tumesoma madda kuvuta. I think hata awali washamaliza ile somo la madda kuvuta. Lakini kundi la pili ambalo lenyewe linaitwa lean letters. Lean letters maana yake ni lean. Tukisema lean tumesema kitu kilegevu, okay? Kinacholendemka kinaitwa lean. Lean letters. Sasa herufi legevu kwa Kiswahili tutasema hivyo. Hizi herufi zenyewe ni ya sakin inavutwa na fatha. Hii inakuwa ni ajabu kidogo, sababu ya sakin uhalisia wake tunatakiwa tuvute kwa kasra, d it means dal na kasra ndo unavuta, lakini kuna muda sasa inaitwa herufi legevu ya sakin kabisa, na inakuwa juu ina sukun hii, kama hapa Quraish, ya ina sukun kabisa, ipo juu hapa, lakini inaitwa herufi legevu, nyuma yake kuna fatha, kuna muda inavutwa na fatha. Insha Allah hapa ni kwenye kichwa cha habari, mbele insha Allah tutakutana nayo na tutaisoma vizuri, kwa nini tunavuta hapa. Ziko mbili tu, ingine ni wau sakin, inakuwa na sukun kabisa, yenyewe inavutwa na fatha pia. Kwa kumbe kuna muda ya sakin, wau sakin zina uwezo wa kuvutika ikiwa nyuma yake wau sakin hakuna dhamma, kuna fatha alafu inavutika, au ya nyuma yake kuna fatha pia inavutika. Sio asili yake. Asili yake ni ikiwa ya kuna kasra, wau kuna dhamma, ndio inakuwa madda. Lakini hii haijaitwa madda, imeitwa lean letters. It means kitu kilegevu. Sijui kama ushawahi kusafiri safari ya mkoani ukakutana na hiyo zahma, umesafiri usiku alafu unasinzia mpaka unamwegemea jirani, umwekea kichwa na wewe haujijui. Hiyo ndio tunachokitumia hapa, hicho kinaitwa lean letter. Yani wewe au umeegemewa na mtu na kumwambia huwezi, na wewe unatamani kulala, lakini acha tu nijikaze hivyo hivyo tu ndo kisabuni, lakini huwezi kumwambia. So hicho kitu cha kumwegemea mtu inaitwa lean letter, ndo lean letters. Actually yenyewe uhalisia sio sio madda, ila inakuwa madda kwa sababu hii inshallah tutakuja kuikuta hapo mbele na tutaisoma. Hii ni kichwa cha habari ambacho tumekianza, herufi za kuvuta. Cha kwanza ndo hichi hapa, herufi za kuvuta ziko makundi mawili. La kwanza linaitwaje? Herufi za madda, na ya pili inaitwa lean letters, herufi legevu na herufi za madda. Legevu, tukisema legevu, nadhani naomba nieleweke hapa, nieleweke vizuri sana. Yaani yenyewe inamtegemea fulani. Okay. Alif sakin, waw sakin, ya sakin, au alif madda, waw madda, ya madda. Hizo ni herufi za sakin. Tukiongelea herufi legevu ni ya sakin inavutwa na fatha, waw sakin inavutwa na fatha, sio hasili. Mfano tukisema Quraish, Quraish, hili neno tumevuta ya. Ndio mwingine unasoma hivyo unaona kama anakosea hivi, kwa nini nasema liilafi Quraish? Alafu unajikuta unakata tu mwenyewe unajistukia, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf, lakini kumbe hivyo tena ndo unakosea. Itakuwa unapoikuta legevu kwamba anahitajika ni hivyo. Insha Allah tutaikuta darasa lake hapa mbele katika somo la madda na tutaisoma rasmi, ila sasa hivi tuondoke na hiyo kama. Sasa somo letu linakwenda kuhusiana na vitu hivi, types of madda. Yale tuliyosoma hapo juu ni herufi za kuvuta, herufi zinazotumika kuvuta. Tumeshaziona makundi mawili. Sasa aina za madda, tukisema sasa okay, ndio tumeikuta hiyo alif madda, wau madda, ya madda. Okay, sasa aina za madda unatakiwa pia katika usomaji wako, subhanallah, yani jua hapa navuta kwa sababu gani, hii ni maddi gani ninayoivuta hapa, hapa navuta maddi fulani. Hicho ndo ambacho tunakwenda kujifunza hapa. Kila maddi unayoikuta kwenye Qur'an utaijua kutokana na hizi aina zake. Maddi ya kwanza inaitwa maddu tabi'i, maddu tabi'i, maddu tabi'i. Unaweza kama ukawa unaandika maddu tabi'i inamaanisha nini? Maddu tabi'i nitakuja kuisoma. Maddu tabi'i itakuja kuisoma inshallah. Ya pili inaitwa maddu albadal. Maddu tabi'i maana yake ni maddi ya asili, maddi ya asili kabisa, au maddi ya tabia. Inshallah tutakuja kuisoma. Maddu albadal, maddu albadal pia hii maddu albadal inamaanisha nini? Maddi ya badala, badala ya unafanya hichi. And then maddu iwadh, maddu iwadh. Kwa nini maddu iwadh? Maddi ya fidia. Hizi zote tunazifuta kwenye Qur'an. Maddu iwadh, maddi ya fidia. It means oh, kuna kitu umekiacha inabidi ufidie kwa kuweka madda. And then maddu arid lisukun, maddu arid lisukun. Hii ni maddi ambayo tunaweza kusema inatokana na sukuni, kwa sababu pale kuna kitu kuna sukuni na iko hapo, basi lazima maddi iko hapo pia inatokana na sukuni. Hili ni jina la madda. Then kuna maddu lin ambayo tumeiongelea hapo juu, maddu lin letter, lin letters. Unakumbuka lin letters? Kuna yenyewe iko mbele, tutaisoma katika aina za madda. Lin letters, maddu lin ambayo yenyewe inatumia tulisema ni ulegevu. Maddu wajib, maddu wajib muttasil, maddu wajib muttasil. Hii ni maddi ya lazima, maddi ya lazima katika muttasil ni kitu kimoja kwenye neno moja. Maddu wajib, wajib kama kitu ni wajib, it means lazima, ni wajibu wako, so lazima uivute. Muttasil ipo katika neno moja iliyofungamana. And then kuna maddu jaiz, maddu jaiz munfasil, maddi inayojuzu zilizotofautiana. Alafu kuna maddu lazim, maddu lazim pia insha Allah tutakuja kuisoma huko mbele. Haya ni majina ya madda. Subhanallah. Aina za madda: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aina 8 katika Qur'an. Madda yoyote utakayokutana nayo basi ina jina mojawapo katika haya. Bado hatujaianza hata moja na tupo katika utangulizi. Leo sidhani kama kutakuwa kuna swali, sababu bado hatujasoma chochote. It means ndio tuanze. Kwa hiyo mimi nitatumia dakika hizi zote kufundisha Alafu kama dakika 5 mwisho, alafu tutaacha swali. Ndio nitawa unmute. Naomba muendelee kuwa kwenye control yangu kwamba hautoweza ku unmute. Nirejee kidogo hapa kabla hatujaenda mbali tukiongelea madda. Somo linaitwa madda, maana yake ni kuvuta au kurefusha. Njia za kusoma madda, anasema madda inaweza kurefushwa kuanzia haraka 2 mpaka haraka 6. Kwa hiyo haya majina ya madda tumeyasoma hapo mbele. Kuna madda ambazo unavuta 2 tu, kuna ambazo unatakiwa uvute 6 tu, kuna ambazo unavuta 4, hapo katikati zinacheza 5, 6, okay? Kwa tutayasoma hayo yote na kwa nini unavuta hivyo. Alafu herufi zinazotumika kuvuta madda tumesoma ni herufi ziko makundi mawili, hurufu maddiya, yani herufi za madda tulizozizoea, alif madda, wau madda, ya madda, lakini tumeongeza kitu kingine ambacho kinaitwa lean letters. Lean letters ni maana yake ni herufi legevu, herufi legevu. Types of madda, types of madda ndo tuko hapa tumesoma majina, aina za madda. Haya ni majina yake: Maddu tabi'i, maddu tabi'i, maddu albadal, maddu iwad, maddu arid lisukun, maddu lin, maddu wajib muttasil, maddu jaiz munfasil and maddu lazim. Aina za madda. Alhamdulillah. Haya, tuianze ya kwanza leo, sababu huko mbele ni kama utangulizi wa somo, ila somo lenyewe linaanza hapa. So bora tukasoma moja ambayo tukajua okay, tupo katika zoezi ya hii maddi moja. Nyepesi sana hili somo. Bismillah, maddu tabi'i. Maddu tabi'i inamaanisha nini? Tukisema maddu tabi'i, maddu tabi'i inamaanisha maddu ya asili. Tupo kwenye somo la madda, kwa usijali dakika zako zitapofika inshallah, I think utauliza maswali. And then kama una swali na kuruhusu, unaweza ukaweka mkono juu, tulishasema bonyeza alama reaction, weka mkono juu na mimi nitajua fulani ana swali. Okay. Maddu tabi'i inamaanisha maddi ya asili. Maddi ya asili. Hilo ni jina la Kiarabu. Sema tabi'i ni kama vile tabia. Tabia, maddi ya tabia, it means ndo tabia yake. Ndo tabia yake hiyo. Ndo asili yake. Okay? Kwa ni maddi ya asili. Maddi ya asili yenyewe tunasema maddi ya asili kwa sababu gani? Kwa sababu yenyewe ndo nature. It means ni ile alif madda tuliyozoea, wau madda tuliyozoea, ya madda zinazoitwa huruful maddiya. Zenyewe zinaitwa maddi ya asili, ni hizo tatu: alif madda, wau madda, ya madda, ambazo tumezizoea sisi tunavuta kila muda, isiyofuatwa na hamza au herufi yenye sakin. Kawaida kabisa hizi huwa unaikuta ukiikuta madda, ya madda, wau madda, alif madda tunazozivuta, nature inaitwa maddu tabi'i, lakini isije kama mbele yake kuna hamza au herufi yenye sakin. No, isije kama mbele yake kuna hamza au herufi ya sakin. Okay, hapo inabadilika, haitwi tena maddu tabi'i. Na nature huwa iko hivyo, ikiwa mbele yake kuna hamza, unakuta juu inawekewa kile kidude kialama fulani cha kuvuta zaidi. It means hapa wewe unatakiwa uvute zaidi, mbele yake ndio unazikuta na hamza. Lakini maddu tabi'i ni ile ambayo inavutwa haraka mbili. Sema maddi ya asili ni urefu wa haraka mbili, huwa tu inavutwa haraka mbili, haizidi hapo. So zinazozidi hapo ndio hizo tunaposema zinakuwa na hamza mbele. Okay. Na pia kariri hii imesema herufi isiwe mbele yake pia kuna herufi ya sakin, isiwe mbele yake kuna herufi ya sakin, maddu tabi'i. Kivipi? Mfano neno hili hapa, haya maneno kichwa cha habari nasema maddu tabi'i inamaanisha maddi ya asili, na maddi ya asili ni zile alif madda, wau madda na ya madda tunazozijua kama hurufu maddiya, lakini mbele sifatwe na hamza au herufi yenye sukun. Na maddi ya asili huwa inavutwa haraka mbili peke yake. Mfano makulin, makulin. Nikisema makulin hapa Hii wau inaitwa maddu tabi'i. Kasema mbele isije ikafatiwa na sukun. It means ukitia sukun hii tena inakuwa sio maddu tabi'i, inakuwa ni jina lingine, inshallah talisoma mbele. Kwa zingatia hilo. Ikiwa unasimama jua hii tena sio maddu tabi'i. Iwe sasa unaendelea na tanwin makulin, umeenda na tanwin mbele, hapo tunaiita hii maddu tabi'i. Au tarmihim, tarmihim, nimevuta mim, ina madda, hii madda inaitwa maddu tabi'i. Hizi ndo madda zilizozoeleka. Kwa kuonesha mfano hapa kwamba hakikisha sio ukawa umesimama faja'alahum ka'asfin ma'kul. Ukisema hivyo, hiyo ni jina lingine la madda, lakini labda ukiwa unaendelea makulim bis, ukiendelea hii inabaki kuwa maddu tabi'i. It means inavutwa haraka mbili. Na kuna muda unaweza ukawa unajisikia ndio, unajua ukisimama hapa unajikuta umevuta zaidi. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, hapo umevuta zaidi ya haraka mbili hapo. Kwa hii inakuwa sio tena maddu, sio maddu tabi'i, kwa sababu umesimama na mbele kuna sukun. Kwa kanuni yake inasema mbele isiwe kuna sakin. It means wewe labda unaendelea ndio itakuwa maddu tabi'i. Tarmihim, kama hii ipo katikati kabisa hii, hiyo haina shaka, hii tunaiita maddu tabi'i. Hii ndio tajwid. Bihijara, bihijara, hii nayo ni maddu tabi'i. Mbele huku hakuna hamza wala hakuna sukun. Hii inaitwa maddu tabi'i. Tumeanza nayo ni kwa sababu na yenyewe ni nyepesi pia. Tukisema maddu tabi'i tumesema ni maddi ya asili. Kwa tumeshazisoma nyuma sana maddi za asili. Alhamdulillah. Hili somo actually tutaichukua mpaka hapa. Kwanza tuende katika maswali kwenu, ikiwa kuna mwenye swali kuhusu hili maddu tabi'i, alafu insha Allah tutaendelea Allah akipenda kesho, ikiwa somo limeeleweka vizuri ni nini madda. Okay, hapa unaweza uka unmute ikiwa una swali au unaweza.
Ustadhi, niko na swali
Naam, naam.
katika hii neno la kwanza katika hii maakul, sababu kama unataka kusimama sasa pumzi zimekuishia sasa, hapo utasimama na sukuni ama utasimama vipi sasa hapo? Maakuli ama maakul?
Kusimama sharti kabisa unatakiwa usimame na sukun. Hapo utasimama na sukun. Makul. Hivyo hii madda inabadilika tena, sio maddu tabi'i. Ili iwe maddu tabi'i kasema mbele isiwe sukun. Okay? Sasa ikiwa unaunganisha hapo ndo tunasema hii maddu tabi'i. Makulim bismillah. Hata ukisema tu makulin, ukijikuta tu umetaja tanwin mwisho, ina maana haujasimama na sukun, maddu inaitwa maddu tabi'i. Makulin faj'alahum ka'asfin makulin. Ukisema hivyo, hiyo bado ni maddu tabi'i. Cha kuzingatia tu ni kwamba okay, mimi mwisho sijatia sukun. Mfano wa sura nyingine tukisema alhamdulillahi rabbil alamin. Haya, inshallah hamna shaka. Tukisema alhamdulillahi rabbil alamin, wait, let's open the one sura hapa. Kisha tutairudia hii maddu tabi'i. Tumeigusia tu leo kwa sababu tulikuwa tujasoma chochote. Ni share Quran hapa suratul Fatiha, and then tuziangalie maddu tabi'i katika suratul Fatiha. Ndio mifano hii pia kuna wakati kasema nirudie mifano. Haya, tuirudie tu mifano kuifahamu maddu tabi'i. Somo zuri sana. Yaani somo zuri sana sababu madda zipo kila mahali unapofungua Qur'an. Haya, twende pamoja hapa. Bismillahir Rahman. Nimevuta ma, hii ni madda gani? Hii ni madda tabi'i.
Rahmanir Rahim. Hii haiwezi kuwa maddu tabi'i. Kwa nini? Nimesimama mwisho na sukun, ilitakiwa nisiweke sukun. Okay? Lakini ikiwa nasema Bismillahir Rahmanir Rahim, nikisema kasratu mwisho mi, hii tena inabaki kwa maddu tabi'i, asili tukusiwa na sukun. Alhamdulillahi rabbil maddu tabi'i. Alamin, hii mi haiwezi tena kuwa maddu tabi'i. Kwa nini? Nimeweka sukun mwisho, ina jina lake. Jina lake ndo bado hatujalikuta. Insha Allah tutalisoma mbele tujue na hiyo je, ni aina gani tena?
Na ukisoma hivi iko sawa ama utakuwa umetoka nje ya tajwid?
Ukisomaje?
Hiyo bismillahir rahmanir rahim, hiyo ukisoma hivi
Yeah, ukisoma bismillah inakuwa umetoka nje ya tajwid.
na oh.
Yeah, labda hiyo unaunganisha. Unaona tajwid kusimama, tumeshajifunza namna za kusimama. Rahim, ikiwa unaunganisha bismillahir rahmanir rahim alhamdu, ukisema rahim alhamdu, hapo huko kwenye tajwid it means wewe umeunganisha. Lakini alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ukitia kasra no, umetoka nje ya tajwid, na hiyo madi imebaki kuwa maddu tabia. So hizi aya zingine zote hizi mwisho sio maddu tabi'i hii, japo unaiona ni ya kabisa ya kuvuta, lakini hatuziiti maddu tabi'i kwa sababu unasimama na sukun, zina jina lake. Alhamdulillah.
Oh, sawa.
Sual, kama kuna mwenye swali mwingine. Bado ni mwanzo wa somo la madda. Kesho inshallah tutairudia kuanzia hapo hapo madda,
Turudie ustazi kweli kesho maana
inshallah tutairudia, ndo tumeanza.
na
Samahani ustadh, hapo mwanzo umesema maddu tabi'i ni wau na ya, so hapo mbona tunasoma herufi nyingine? Okay. Maddu tabi'i nimesema ni wau na ya na ya hapa na alif, ziko tatu, zote ni madda, sijasoma herufi zingine.
na alif.
Labda mfano niseme bismillahir rahman. Madda ni nini hapa kwenye ma? Madda hapa ni hichi kialif hapa, hicho kialif ndo madda. Kwa hiyo si angalia kitu gani ambacho kimetumika kuvutwa. Mimu imevutwa na nini?
Sahi.
Rahman, it means imevutwa na alif. Okay, hii ndo madda. Rahimil hamdu, hivyo nimesoma ili iwe maddu tabi'i. Hapa inakuwa ni ya hii ya, you see, ya alif ya na wau zenyewe ndo zinaitwa maddi za asili pia. Okay, sijaiona labda hapa ghairil maghdubi, wau hii hapa nimevuta dhad kwa wau. Hii wau ndo inaitwa madda. Madda ni hii, madda sio dhad. Madda ni hii wau ambayo herufi zinazotumika kuvuta. That way kichwa cha habari tukasema hivi, herufi zinazotumika kuvuta ni wau, ya na alif. Ghairil maghdubi alaihim wala dha. Hii ni aina nyingine, hii ni aina nyingine, sababu tunasema maddu tabi'i unatakiwa uvute haraka mbili, lakini hii hauvuti haraka mbili, na maana hii ina jina lake lingine. Hii kuna haraka zake unatakiwa uvute. So hii insha Allah itakurahisishia wewe kufahamu namna gani unavuta katika usomaji wako, kudhibiti control kuvuta kwako haraka nyingi, sehemu nyingine hauvuti. Lakini insha Allah hii nadhani
Na ustadh, hii kialifu si iko na jina yake hii.
Naam.
Watu wanaita nasba, si nasba, kuna nasba, kuna madda. Nasba ni gani?
Okay, inshallah hilo tutajifunza siku nyingine. Hizo ni kauli za kinahu, lakini actually sisi tutumie tu ya hiyo tu vizuri tu, tunaiita ni alif maddin saghir.
Oh.
Huwa ni kama vile tunavyoandika Kiswahili tunasema a kubwa a ndogo. Okay, kwa na hivyo hivyo kuna alif unazikuta aina nyingi, alif kubwa, kuna alif kadogo aka hapa. Kwa hiyo tukitumia kauli hizi nadhani achana sana hii.
Oh.
Hii ni alif saghir.
Alhamdulillah. Na dakika 41 leo tumetumia muda wote katika somo.
Ah, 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 ah. Ah, Brother Abdul Kiboko. Mm.
Tumetumia muda wote. Ukhti Zainab ulisahau ku unmute. Ulisahau ku mute huku. Haya, bahati nzuri Brother Abdul naye yuko hapa hapa. Haya, alhamdulillah. Tumesoma jana kuhusu kwa nini tunafunga siku, kwa nini tunasherehekea haji, kwa nini tunasherehekea haji, lakini swali liliuliza kwa nini tunasherehekea siku ya haji na tunafunga masiku 9 ya Dhulhijja. Haya ni katika mengineo ili tufunge darsa. Tunafunga masiku ya Dhulhijja kwanza kwa sababu ni masiku bora. Hakuna masiku bora kama masiku ya Dhulhijja. Hakuna masiku bora kama masiku ya Dhulhijja. Allah ameapia kwenye Qur'an akasema walayalin ashr, walayalin ashr. Inshallah tutaenda taratibu sana. Walayalin ashr. Walayalin ashr maana yake na masiku 10. Allah ameapa, naapa kwa masiku 10. It means masiku ya Dhulhijja. Hayo masiku yana kihistoria ndani yake, ni masiku ambayo Nabii Musa alipewa amri 10, na ni siku ambazo Nabii Nuh alikamilisha kujenga safina, ni siku ambayo Nabii Adam pia alisamehewa madhambi yake, you see. Kwa hiyo ina mahistoria makubwa, na ni siku ambayo ndani yake kuna Arafa. Siku ya Arafa ni siku ambayo Allah alikamilisha dini ya Uislamu, sheria zote zikawa zimekamilika. Okay, katika siku hiyo ya Arafa. Kwa hiyo tunafunga siku hizo kwa sababu kwanza ni masiku bora kuliko masiku mengine, haswa ile siku moja tu ambayo ni siku ya Arafa, kwa sababu ile wanakuwa mahujaji wapo katika viwanja vya Arafa na sisi tunaungana nao kwa kufunga siku hiyo. Inshallah Allah atufanyie pesi. Haya, na hapa nadhani nitakuwa nimekamilisha hilo jibu, kwa nini tunafunga masiku 10. Leo tusimamie hapa inshallah, kesho Allah akipenda tutaendelea na somo la mada, tutalianza tena nadhani katika mazoezi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair wa ma'a salam insha Allah.
See you in Jannah.
Ya insha.